Anayeruzuku ni Allah, lakini anataka tufanye asbab. Waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu kina asbabu yake. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-masabih al-ghurar, wa ba'd. Ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون الأبرار، كما قال تعالى إن للمتقين مفازا. أما بعد، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake na mapenzi yake kutujalia sisi wachache katika wengi kuja kwa kukusudia kuidiriki hii swala ya Ijumaa, si kwa ujanja wetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wengi ambao kwamba walitamani na walifikiria kwamba watafika siku kama hii, lakini bahati haikuwa kwao. Wengine hivi sasa tunavyoongea wapo mahospitalini, wengine hivi sasa wanaandaliwa kuelekea katika maisha barzakh. Hapana budi kwa kusema alhamdulillah. Ama katika khutba yetu ya leo, pasi na kuchelewesha muda, tutazungumzia swala ambalo wengi miongoni mwetu tumeghafilika nalo kwa mishughuliko ya kidunia au kwa namna nyingine. Kughafilika huku kunatupelekea sisi kufanya yale ambayo kwamba tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si lingine nalo ni tawakkul ala Allah. At-tawakkul ala Allah, kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kusahau maa akhdhi al-asbab, pamoja na kufanya asbab mbalimbali. Leo hii tumeghafilika wengi miongoni mwetu kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa hatumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala katika majambo yetu yote. Tumejisahau hili jambo la tawakkul ni la kila mtu, inabidi mtu ajilazimishe na tawakkul, kwani usipotawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala madhara yake ni makubwa sana. Maulama katika kuitafsiri hii tawakkul, zipo taarifati nyingi, nimeichagua moja ambapo kwamba tusomeane tuitambue hii tawakkul. Mtu akikwambia kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni ipi? Unamtegemea vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Atawakkul wa al-inkhila, ni kule hali ya mtu kujivua, min alhauli walquwa, mtu unajivua kutokana na ujanja wote na nguvu, mtu unajivua. Walistislam, na mtu kunyenyekea. Waridha, pamoja na mtu kuridhia. Amma yajri min qada'i llah, katika yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyahukumu. Hiyo ndio tawakkul. Mtu inabidi ujivue, useme mimi sina ujanja wowote, sina nguvu yoyote, na unyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
na uridhie katika yale ambayo kwamba ameyahukumu. Upo katika hali nzuri, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Upo katika hali mbaya, tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ma akhdhi al-asbab, inabidi tufanye asbab mbalimbali. Unatafuta riziki, tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unafanya asbab ya ile riziki kuipata. Unaumwa, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utafute namna kuondoa ule ugonjwa. Hiyo ndo asbab. Unataka ilmu, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha fanya asbab ya kutafuta, nenda kwa mashehe. Hiyo ndo tawakkul. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, fata yale ambayo kwamba unateremshiwa wewe wahi kutoka kwa Mola wako. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo kwamba nyinyi mnayofanya yeye anajua, anapata habari. Anamwambia watawakkal ala Allah, tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi wakila, Allah anatosha kuwa mwenye kutegemewa. Leo hii tumeacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, inafika hatua tunaenda kwa waganga. Tumeshindwa kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imefika hali hii Waislamu wanaenda kwa Mwamposa. Tawakkul, hatuna ile imani ya kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema pahala pengine, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule ambaye mwenye kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anamtosha, haina haja tena kutafuta vitu vingine. Sijui hali ndo ngumu au namna gani, vipi imekuwa siku hizi watu hawamtegemei tena Allah, wanategemea vitu vingine, na hii mbaya sana. Imefika hali mtu anategemea kazi yake, anaona kama ile kazi yake ndiyo inaomruzuku. Inafika hatua anaacha kusali, anaacha kufanya mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, kwa kuona kwamba akitoka akienda msikitini vitu vitampita, wateja atampita, anashindwa kutegemea kwa Allah. Allah ndiye anayetoa. Biashara yako haitoi chochote. Ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukafunga duka kwa ajili yake, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku. Wangapi hawaswali na wanauza maduka yao, wanaacha kuja kufanya ibada kwa kutegemea kwamba maduka yao ndio yanawaruzuku na hawapati chochote. Tawakkul, tutegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tufanye asbab mbalimbali. Tufanye asbab ya kupatia riziki, tufanye asbab ya kuponya maradhi yetu, lakini jambo la kwanza tumtegemee Allah. Tawakkul imeondoka kwetu sisi Waislamu. Msiba mkubwa sana hii leo, Waislamu tumekuwa ndo wenye kwenda sana katika hawa waganga wa kienyeji. Inabidi sasa tufike wakati tuambiane, Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kila kitu. Kula yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, vaa yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, kulala kwako iwe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yote mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo fanya asbab, Allah subhanahu wa ta'ala atafungua. Na kufanya asbab ndio inavyotakiwa. Alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, ya Rasulullah, akhli naqati wa atawakkal au a'liqha wa atawakkal. Je, nimfunge huyu ngamia wangu ndio nitawakkal au nimuache ndio nitawakkal? Je, nimfunge huyu ngamia wangu niende katika mishughuliko yangu, nikirudi nitamkuta hapa hapa kwa kutawakkal kwa Allah, au nimfunge nitawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha niende katika mishughuliko yangu, nikirudi nitamkuta? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, i'liqha wa tawakkal, we mfunge kisha tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani ya kufanya asbab. Unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha unafanya asbab ya lile jambo, na asbabu ya hapa iwe asbabi yenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe asbabu yenye kumchukiza. Unatafuta riziki, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha asbabu yako ya kupatia riziki iwe asbabu nzuri yenye kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe ile asbabu unaofanya ikawa chukizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hii Waislamu tupo mbali kwa kumtegemea Allah, tumejisahau, tumeghafilika, tunategemea kazi zetu. Basi tumeona kuto kwenda kwa waganga hatutafanikiwa maisha yetu. Si hivi jambo lilivyo na linavyotakiwa. Tutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kutawakal ndiyo majambo yetu sisi yatanyoka, si vingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa wale ambaye kwamba yupo hai hafi. Unategemea vipi kwa mganga? Leo na kesho atakufa. Unategemea vipi kazi yako kwamba itakuruzuku? Leo na kesho hiyo kazi itafilisika, utafukuzwa. Tutegemee kwa Allah, kisha tufanye asbabu ambazo kwamba nzuri, asbabu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda, si vingine. Na ieleweke asbab, mtu akafanya asbab kwamba haikanushi ya kwamba mtu huyu amtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu inabidi umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, pia unafanya asbab, unaenda fi sabilillah, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na familia yako ambayo kwamba unaoiacha, kisha wape chochote kitu, kama watafanya mtaji au matumizi katika wakati ambao kwamba wewe haupo. Usiseme ya kwamba naenda fi sabilillah kisha natawakal kwa Allah, huku nyumbani mambo yatakuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, haya mafundisho wametupa ya kufanya asbab, lakini tusitegemee kwamba asbab ndizo zinazoruzuku. Anayeruzuku ni Allah, lakini anataka tufanye asbab. Waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu kina asbabu yake. Fanya asbab, Allah subhanahu wa ta'ala atafungua. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna al-abrar. Alhadirun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hii hutuba yetu ya pili tutaendelea pale pale ambapo kwamba tulipoishia katika hutuba yetu ya mwanzo, mada yetu ile ile ambayo kwamba kichwa chake cha habari atawakkul ala Allah ma akhdhi al-asbab, kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya asbab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wale ambao kwamba wenye kutawakal kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia, atawajalia matokeo na ataruzuku katika namna ambayo kwamba wao hawadhani. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zipo sampuli nyingi. Jambo la kwanza kabisa inabidi tutambue at-taqwa. At-taqwa wiqayatun bainaka wa baina adhabillah. Hiyo ndo takwa, ni ile kinga ambayo kwamba inakukinga wewe na baina na inakukinga na adhabu ya Allah. Kuswali ni moja ya takwa, kufunga ni moja ya takwa, kutoa sadaka ni moja ya takwa, pia tawakkul ni moja ya takwa. Ikiwa wewe humtegemei Allah, utategemea asiyekuwa Allah, na kumtegemea asiyekuwa Allah itakufanya wewe upate adhabu ya Allah. Inabidi tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtegemea yeye, tutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tukitawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kitakuwa chepesi. Wewe ukimcha tu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia matokeo. Yani katika ukiwa katika hali ya dhiki ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakufanyia mambo yako kwa mepesi. Tukitazama katika tawakkul, visa vingi vimetokea na Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia wepesi katika hayo majambo yao. Kisa cha kwanza, Bani Israili wakati ambao wanatoka Misri, wanaondoka wanakimbia, wakafika katika bahari. Wale Bani Israili wakasema inna la mudrakun, tayari tushakutwa, Firauni na majeshi yake anakuja, tushakutwa tayari hapa, tushakwisha. Lakini Nabii Allah Musa akasema kalla, sivyo hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah hapo pamoja nami ataniongoza katika hili. Nabii Allah Musa Alifanya tawakkul, alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha asbab. Unanitegemea sawa, lakini fanya asbab. Akamwambia fa auhaina ila Musa, tukampelekea wahyi Musa, anidrib bi'asaka al-bahr, piga kwa hiyo fimbo yako, piga hiyo bahari. Akamfanyia asbab. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaweza kumwokoa vile vile, lakini alimfanyia asbab. Alimwambia afanye, piga, ile ni asbab, piga bahari. Alipopiga bahari ikawagawanyika, ilivyogawanyika wakapita, wakawa salama. Tawakkul. Wewe ukimtegemea Allah, Allah anakufanyia mambo yako kwa mepesi. Lakini ukawa unategemea kwa waganga, unategemea biashara yako ndio kwa kama ndio Mungu wako anakuruzuku, Allah mambo yako hawezi kuyafanya kwa mepesi. Na kama atayafanya kwa mepesi, anakuvuta, anakuvuta ili ujisahau, baadaye akuadhibu. Tawakkul. Kisa cha pili, Nabii Allah Ayub alayhi salam, yeye wakati ambao maradhi yamempata kwa muda mrefu, ikafika wakati sasa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika Qur'ani tukufu Allah, Nabii akinukuu na maneno ya Nabii Allah Ayub, anni masani yadhur, ya Rabbi, mitayali yamenipata maradhi, wa anta arhamur rahimin, wewe ndio bora kurehemu, yani wewe ndio mrehemuji ambaye kwamba ni bora. Akafanya tawakkul, anamtegemea kwa kutaraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amponye yale maradhi yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alisikia yale maombi yake, kisha akamwambia urkudh birijlik, aya, piga miguu yako hapo. Baada ya kupiga yakatokea maji. Hadha mughtasil baridun wa sharab. Sasa haya maji haya uoge kisha unywe. Alivyokunywa na kuoga, basi halas, maradhi yake yamekwisha. Tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtegemee ikiwa nyinyi ndio waumini wa kweli. Ukishamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yale mambo yote anafungua. Wewe mtegemee Allah, anafungua yale majambo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema law kuntum tawakkaluna haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa taruhu bitana. Kama nyinyi mtatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kutawakal, atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege vipi? Taghdu khimasa, anatoka asubuhi, anarauka asubuhi, hali ya kuwa tumbo lake halina kitu, lipo tupu. Wataruhu bitana, lakini anarudi ule ndege hali ya kuwa tumbo lake limejaa. Lakini ule ndege pia anafanya asbabu ya kutoka. Ukiangalia kila majambo asbabu, lakini asbabu unaofanya iwe asbabu ambayo kwamba inamridhisha Allah. Katika hii tawakkul, mwanachuoni mmoja akasema, ya sahib alhammi inna alhamma munfariju abshir bi khairin fa inna alfarij Allah alyasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa inna kafi Allah. Ya sahib alham, Mwenye shida, mazonge, tabu, matatizo, innal hamma munfarijun, hakika hizo shida zako, matatizo yako hayo yote yenye kutatuka yote. Abshir bi khair, chukua hii bishara njema kabisa. Fa innal farij Allah, yule mwenye kutatua matatizo na tabu zote mazonge ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta ahyana bisahibi, pahala inafika wakati mtu anaweza akakata tamaa. La tayasan, usikate tamaa. Fa inna kafi Allah, hakika yule mwenye kutosha yule Allah ndo anatosha, yule mwenye kutosha ni Allah. Wewe kama unataka mtu akukutosheleza usimtafute, kimbilia kwa Allah, huyo ndo mwenye kutosha. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan la tajza'anna fa inna qasim Allah. Allah ndiye anayezusha baada ya uzito akatia wepesi. Usifadhaike, limekukuta jambo, umekuta msiba, umepata na maradhi, ukaanza kufadhaika. Usifadhaike, fa innal qasim Allah, hakika yule mwenye kugawa, yule mgawaji ni Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah, mwenye kutoa afya ni Allah. Kimbilia kwa Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bih, inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bih, utakapopewa mtihani wewe tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ridhia, sema huu mtihani umetoka kwa Allah. Usianze tena kuonesha watu vidole, tegemea kwa Allah. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule ambaye mwenye kutoa yale matatizo, mazonge, majanga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi naapa, ma laka ghairu llahi min ahad, huna wewe mwingine asiyekuwa Allah. Fahasbuka Allahu fi kulli laka Allah, Allah anakutosha katika jambo lako, mtangulize. Ukimshamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakufanyia wepesi katika hayo majambo yako. Lakini ikawa wewe unafanya mambo mengine, unamtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yako Allah subhanahu wa ta'ala anakuachia mwenyewe. Tutegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tufanye asbabu ambazo kwamba zilikuwa nzuri. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.